Take a musical trip around Africa right here on KBC Channel 1. Every Sunday from 2 to 3 p.m. on Afro Vibes.
Because this is the hottest show right now.
We give you a musical cocktail from North Africa, Central Africa, West, South and East of Africa.
We are live and we are loud.
Where party today? I want to show them my attitude.
Your Sunday will never be the same again with
DJ D and
DJ Leo
on Afro Vibes.
Your musical passport to Africa.
Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy myself.
Visa vya ugonjwa wa malaria vimepungua kwa asilimia kubwa nchini Kenya kutokana na mikakati madhubuti iliyowekwa chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta. Wiki hii kwenye Project 254.
If we do not address malaria and take decisive actions to eliminate it, we will continue to see more deaths from this easily preventable disease.
Kwa ajili ya kutumia ile neti, wengine kama mimi naitumia vizuri na naona ile mambo ya magonjwa kwangu nyumbani sio sana.
Wakati mwingi huko nyuma nilikuwa naugua malaria kwa sana, na nilikuwa natibiwa, bado inarejelea tu.
Wiki hii.
Sasa mbona unapenda kuniongezea majonzi?
Hawe ndo bara kwenu.
Swala la Badi ni ngumu sana na ni nzito. Bado hakuna la maana.
Umefuta nini humu ndani?
Ma, nimekuja hapa ili tuongee, lakini kama upendezi na mimi kabisa.
Sasa tuongee nini mimi na wewe? Tuongee nini?
Mimi si mwizi. Wewe ni mwizi. Mimi ni klepto. Babe, ambie. Mwambie. Babe, ambie.
Hayawi hayawi huwa mbiu ya mgambo imelia, na kwa kawaida ikilia kuna jambo.
Mgambo uliopo hapa ni rumba, rumba kavacha, odemba na soukous.
Tutakupromoshea midundo motomoto ya Afrika, iwe kutoka kaskazini, kusini, magharibi na hata mashariki.
Rumba is here in your living room.
Na popote ulipo.
This is Bridge over Congo.
Nzambe ya sambela kati, akosambela nani?
Right here on KBC Channel 1. Where?
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yetu kwamba umeshinda vyema siku hii ya 19 mwezi Agosti mwaka 2021. Karibu kwenye taarifa za Darubini ya Channel 1.
Bila shaka ni fahari yetu mtazamaji kujumuika nawe jioni hii ambapo tumekuandalia mengi haswa katika ulingo wa kisiasa. Ni yapi yanayoendelea katika chama cha ODM? Naibu Rais anasema nini kuhusiana na masuala ya kisiasa humu nchini?
One Kenya Alliance nao wanasema nini? Ni mengi tuliyokuandalia siku ya leo mtazamaji. Dakika ni 30, keti papo hapo sasa tukupashe.
Kwanza tuanze kwa vidokezo.
We must make compromises and form coalitions and alliances for the sake of the nation.
It is not the coalition of the mighty, it is going to be the alliance of the ordinary people, of the jobless.
Raila apata idhini ya wajumbe wa ODM kuwania urais. Naibu Rais William Ruto akikutana na viongozi wa kidini Karen.
Our visits to State House aren't summons to browbeat us into supporting one candidate or the other.
Vinara wa One Kenya Alliance wakana madai ya kushinikizwa kumuunga mkono mgombeaji fulani.
Hereby notifies members of the public on inevitable postponement of the Devolution Conference.
Na kongamano la ugatuzi lililokuwa lifanyike Makueni laahirishwa.
Karibu mtazamaji, mimi ni Ahmed Juma Bhalo, mwenzetu lugha ishara ni Lucy Mwaura.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Karibu kwa taarifa za leo mtazamaji. Vile vile tunakujumuisha kwenye mitandao ya kijamii at KBC Channel 1, at Betty Gatonye na at Ahmed Juma Bhalo, na vile vile katika mtandao wa Facebook KBC TV. Fuatilia taarifa hizo hapo mbashara. Naibu Rais William Ruto amesema Wakenya hawana haja na siasa ambazo hazitabadilisha maisha yao.
Naibu Rais amesema nia yake ni kuhakikisha kuna usawa humu nchini kupitia kuimarishwa kwa uchumi kwa kuangazia mfumo wa kiuchumi unaozingatia watu maskini.
Naibu Rais ambaye alikutana na viongozi wa kidini katika makazi yake katika mtaa wa Karen jijini Nairobi amesema mfumo huo utahakikisha kubuniwa kwa nafasi za ajira na mazingira bora ya kibiashara.
Si ndio? Kwa hivyo tungekusii mwaka ujao tukikupeleka pale, ukumbuke hii familia ya wachungaji, usikae kando na wao, na kwa sababu tunaona vile unaendanisha na sisi, tunaamini hata hiyo wakati utakuwa pamoja na sisi.
Sisi hatuna la kumpa kwa yale mazuri aliyotufanyia Waislamu wa Embu, hatuna la kumlipa zaidi isipokuwa sisi ni kumwombea Allah amwafikishe katika malengo yake.
Kule pwani sisi tumeamua hatutaunganishwa na vyama vidogo vidogo. Tunataka kuwa mahali ambapo tumekaribishwa kuunda serikali pamoja.
Model. It is not the coalition of the mighty or powerful or known or the great, but it is going to be the alliance of the ordinary people, of the jobless, of the people who have no business, of those who are despised, of the weak, that is going to assemble our energy and create the revolution that will give everybody an equal opportunity by changing our economy.
Na tukisalia kwenye masala yanayofungamana na siasa ni kwamba vinara wa muungano wa One Kenya Alliance wamepuzilia mbali madai kwamba wameshurutishwa kumuunga mkono kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwenye azimio lake la kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Wakizungumza katika kaunti ya Mombasa, vinara hao wakiongozwa na Musalia Mudavadi wamesema hakuna mazungumzo yaliyofanywa kuhusu kumuunga mkono mwaniaji mmoja wakati wa mkutano wao na Uhuru ama na Rais Uhuru Kenyatta, na kwamba ni kosa kwa baadhi ya vyombo vya habari kudokeza kwamba wanashurutishwa kumuunga mkono mwaniaji mmoja.
Vinara hao watatu wamesema ziara yao kwenye ikulu ya rais ilikuwa kufanya majadiliano kuhusu maswala yanayoathiri taifa hili na wala sio mkutano wa kuwashurutisha kumuunga mkono mwaniaji mmoja wa urais. Viongozi hao wa muungano wa One Kenya Alliance wamedai ripoti zinazodokeza kwamba wanashurutishwa kumuunga mkono mwaniaji mmoja kinyume na misimamo yao.
Kenyans deserve correct, factual, verifiable, attributable and balanced reporting of events and not fiction about manufactured events that didn't take place.
Kulingana na Musalia Mudavadi, mkutano wao ulikuwa kujadili swala la maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 na hatua zitakazochukuliwa na wala sio swala la atakayewania urais.
No one asked or even suggested that we support anyone For anything. We call upon news media, and especially the print media, to remain focused on reporting facts as they are and not what their wishes are. Indeed, it is a cardinal international media ethical rule that media houses can choose to support a candidate of their choice in elections. The only condition is that it must be made public.
Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Michael Mondiga.
Kutoka Mombasa sasa turejee hapa Nairobi tukiangazia masuala yanayohusiana na COVID-19 hapa nchini. Watu 1263 zaidi wamethibitishwa kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19 baada ya watu 8680 kupimwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Kiwango cha maambukizi kwa sasa ni asilimia 14.6 kulingana na takwimu za hivi punde kutoka kwa Wizara ya Afya. Kati ya visa hivyo vipya, Wakenya ni 1234 na raia wa kigeni ni 29. Idadi jumla ya watu walioambukizwa ugonjwa huo hapa nchini imeongezeka kufikia watu 225,663 na idadi jumla ya watu waliopimwa hadi sasa ni zaidi ya watu milioni 2.2. Idadi ya waliofariki kutokana na ugonjwa huo pia imeongezeka hadi watu 4404 baada ya watu wengine 26 kuaga dunia, vifo ambavyo vimeripotiwa kuchelewa. Wakati huo huo, takwimu zimebaini kuwa watu milioni 209.4 ulimwenguni wameambukizwa ugonjwa wa korona, ambapo watu milioni 4.39 kati yao wamepoteza maisha tangu kuzuka kwa mtandavu wa korona. Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, sasa tuangazie masuala ya ugatuzi ambapo kongamano la saba na la mwisho la baraza la magavana limeahirishwa. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, mwenyekiti wa baraza la magavana Martin Wambora amesema kamati andalizi ya kongamano hilo la ugatuzi imechukua hatua hiyo kufuatia kuongezwa kwa muda wa masharti ya kudhibiti janga la korona. Mojawapo ya masharti hayo ni marufuku ya mikutano ya aina yoyote katika kipindi cha siku 60 zijazo ili kukabili maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 ambayo yameongezeka katika siku za hivi punde. Aidha, kamati hiyo imesema kuwa itatangaza tarehe mpya ya kongamano hilo la ugatuzi kwa kutegemea hali itakavyokuwa kuhusiana na msambao wa korona na kuwahimiza Wakenya kuendelea kuzingatia masharti ya kukabili janga hilo. Kongamano hilo lilipaswa kufanyika katika kaunti ya Makueni kati ya tarehe 23 na 26 mwezi huu wa Agosti.
And in-person meetings. The steering committee shall communicate on the new dates in due course. We urge all the residents of Makueni County and the neighboring counties to continue with the vaccination exercise in readiness for the conference.
Na mtazamaji, baraza la vyombo vya habari humu nchini MCK limeunda kamati ya kiufundi itakayojumuisha wanahabari tajika kutathmini upya kanuni za uchaguzi za mwaka 2017 kwa nia ya kuziimarisha kuambatana na masuala ibuka, sheria mpya za uchaguzi, changamoto na nafasi zilizopo katika taaluma ya utangazaji. Afisa mkuu mtendaji wa baraza hilo David Omoyo amesema kamati hiyo ya wanachama 21 chini ya uwenyekiti wa Joseph Odindo ina muda wa siku 30 kuratibu kanuni mpya ili kuimarisha uwezo wa kuangazia uchaguzi mkuu wa mwaka ujao na chaguzi nyingine za hapo baadaye.
IEBC reissuing guidelines They issued guidelines in the last election. 5 years later, they are reissuing guidelines with an update here and there. So what we are doing is we have formed the task force to relook at the guidelines and tell us, do you think there are areas that have, that we need to relook again? Is it areas of the social media? Is it matters of fake news? Is it about journalists moving? I mean, it's also a challenge. Sometimes you may say, as a journalist in the media house, you will be very balanced, but on your private social media page, you will be biased or you support a candidate. Do we need to issue guidelines to that? So we leave that to the task force and ask the industry and other stakeholders to go and inform the task force. So
Elections can make or break a country, and elections can make or break media, and you all know this. They actually make or break journalists. And I'm so glad that the Council is taking very seriously its leadership role in ensuring that the relationship between media, the government, and the electorate is managed as it should in times, such fraught times as we are headed for.
Naam, watu wakongwe eneo la Mwingi kaunti ya Kitui wanakumbwa na changamoto za kusajiliwa kidijitali katika hazina ya bima ya kitaifa ya matibabu NHIF. Wazee hao waliokutana huko Mwingi wamesema wanalazimika kusafiri umbali mrefu kupata huduma hizo. Sasa wanatoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo na ile ya kitaifa kuleta karibu huduma hizo.
Kalonzo Kalua, mzee wa umri wa miaka 73, ni miongoni mwa wakongwe ambao wanakabiliwa na changamoto za kusajiliwa kidijitali kama wanachama wa hazina ya NHIF. Kalua alidai kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 40 kutoka nyumbani kwake hadi kituo cha biashara cha Kyuso ambapo alishauriwa kufika ili aweze kusajiliwa kidijitali kwa hazina hiyo ya NHIF.
Pesa ya kwenda ya transport hatuna, na kama ikiwa serikali inaweza kutusaidia kutuletea hii huduma karibu karibu.
Kwa roho safi iangalie vile inaweza fanya hii shida itatue, kwa sababu mama mzee hawezi toka huko, anauza mbuzi yake atoke huko
Alisema alisubiri siku nzima kabla ya kufahamishwa kuwa huduma hizo zilikuwa zimehamishwa hadi sehemu ya Kamuongo. Daniel Musyoka, mkazi mwingine ambaye alikuwa ameandamana na mamake wa umri wa miaka 89, alisema kwamba serikali ya kaunti hiyo inapaswa kuwasafirisha wakongwe kutoka makwao hadi vituo vya usajili vya hazina hiyo ya NHIF.
moja. Sasa hata ukiangalia wakina mama wengine hapa ni wazee, hawana uwezo na wengine ni wagonjwa. Tunafaa kama ni kitu inatokea kama hii, yani serikali iangalie kama inaweza kuwapatia tikiti ya kuenda mahali, ama kama hii kitu iletwe karibu, iletwe village ama kwa location, inafaa itakuwa inatusaidia.
Wazee hao sasa wametoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo na ile ya kitaifa kuwaletea karibu huduma hizo. Mohamed Adan, Darubini.
Haya.
Naam, bila shaka ni wito huo kwa serikali ya kaunti na vile vile serikali ya kitaifa kusikiza wakongwe wa eneo hilo la Mwingi na kuwafikishia huduma kujisajili NHIF karibu.
Tunatumai kwamba serikali ya kaunti ya Kitui itachukua hatua yenyewe, wale watu ni wakongwe na itakuwa vizuri iwapo huduma hizo zitawakaribia. Haya, ni wakati wetu wa kuelekea kwenye mapumziko. Tukirejea ni taarifa zaidi. Namuona leo Kipafa yuko
Kifafa yuko, kwa hivyo itabidi ni vae njumu na mimi niingie uwanjani leo nilete taarifa za spoti.
hapo baadaye. Mtazamaji, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
We believe that Kenyans are one nation. It is also consistent with the African people's past and present efforts to secure unity. It is also the logical answer to the challenge which Kenya or any new nation must face after independence. The consolidation of independence, urgent economic reconstruction and development, the need to make an impact and have influence at Pan-African and international affairs must be our immediate aim.
Kupata aliye mzuri kama Skiza Tune, bonyeza star 811 star 817 hash.
Usiwahi kumwacha mtu mzuri kwa matarajio ya kumpata mzuri zaidi, kwani unaporejea kumtafuta aliye mzuri, utampata alishaponyoka na kumpata anayemdhamini.
Kupata aliye mzuri kama Skiza Tune, bonyeza star 811 star 817 hash. Star 811 star 817 hash.
Yeah. Take a musical trip around Africa right here on KBC Channel 1. Every Sunday from 2 to 3 p.m. on Afro Vibes.
Because this is the hottest show right now.
We give you a musical cocktail from North Africa, Central Africa, West, South and East of Africa.
We are live and we are loud.
Where party today? I want to show them my attitude.
Your Sunday will never be the same again with
DJ D and
DJ Leo
on Afro Vibes.
your musical passport to Africa.
Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy myself.
Nimetoka kutafuta job na hakuna.
Wewe unafikiria mimi nasikiaje? Mimi nimeumia shingo, siwezi hata kufight. Hata wewe unaweza enda kubox.
Listen, hakuna mwanamke asha participate kwa underground fights.
Mimi ndiye nitakuwa first. Nimeleta rent.
Unafikiria naweza chukua hizi chapa?
Shukrani sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa hizi za Darubini ya Channel 1 na karibu tena.
Haya mtazamaji, serikali imesema inafanya kila juhudi kuwahamisha Wakenya watatu ambao bado wamekwama mjini Kabul, ikiongeza kuwa Wakenya wengine 55 tayari wamehamishwa kutoka nchini Afghanistan. Mmoja wao tayari amewasili nchini huku wengine wawili wakitarajiwa kuwasili nchini leo usiku. Wakenya 52 tayari wamehamishwa kutoka Afghanistan hadi mataifa mengine ya kigeni kulingana na taarifa ya waziri wa mashauri ya nchi za kigeni hapa nchini Raychelle Omamo.
Wizara ya mashauri ya nchi za kigeni imekiri kwamba Kenya haina uhusiano wa kidiplomasia na taifa la Afghanistan na kwamba inafuatilia hali ilivyo kwa makini baada ya kundi la Taliban kutoa mji mkuu Kabul. Kwenye taarifa, waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Raychelle Omamo amesema wizara yake inawasiliana na mataifa marafiki kwa ajili ya hali Wakenya waliokwama nchini humo na uwezekano wa kuokoa. Kufikia sasa, serikali imebaini kwamba Wakenya 40 wamehamishwa hadi nchini Kazakhstan huku wengine 12 wakihamishwa hadi Birmingham hapo jana. Mkenya mmoja aliwasili nyumbani jana huku wengine wawili wakitarajiwa nchini leo usiku. Takriban watu 12 wamefariki katika uwanja wa ndege wa Kabul tangu Jumapili. Ndege za kuokoa watu zinaondoka katika uwanja huo mfululizo, ambapo ndege za Marekani na mataifa mengine zimekuwa zikiwaondoa raia wake na pia raia wa Afghanistan walio katika hatari ya kulengwa na wanamgambo wa Taliban. Rais wa Marekani Joe Biden amesema huenda majeshi ya Marekani yakasalia nchini Afghan hata baada ya tarehe 31 aliyoweka kuwa vikosi vya Marekani kuondoka katika taifa hilo ili kusaidia kuokoa Marekani katika taifa hilo. Takriban wanajeshi 4500 wa Marekani wanadhibiti kwa muda uwanja wa ndege wa kimataifa wa Karzai kwenye mji mkuu Kabul. Khalid Abdullahi, Darubini.
Na mtazamaji, tutoke nchini Afghanistan na turejee hapa Kenya. Wakazi wa mtaa wa Kayole hapa Nairobi leo asubuhi walikabiliana na polisi walipokuwa wakiandamana kufuatia kifo cha mwanamume mmoja anayedaiwa kuuawa na maafisa wa polisi kwa kukiuka maagizo ya kafyu. Mtu huyo kwa jina John Kiiru anasemekana kufariki jana usiku baada ya kupigwa na maafisa wa polisi waliokuwa wakishika zamu. Mengi zaidi ni kwenye mseto wa taarifa zetu za magatuzi.
Wakazi hao walikuwa na ghadhabu waliokabiliana vikali na polisi. Walidai mhasiriwa huyo ambaye mwili wake ulikuwa bado uko katika steji ya magari ya Tushauriane alikuwa akielekea nyumbani aliposhambuliwa na maafisa wa polisi. Mhudumu wa bodaboda ambaye alikuwa amembeba hata hivyo alifaulu kutoweka. Duru zilisema marehemu alifaulu kumpigia simu mkewe Esther Wanjiru na kumjulisha kuwa amepigwa na polisi kabla ya mwili wake kupatikana asubuhi.
Saa 4 askari waliua mtu wa bodaboda na hata hakuwa na nduthi, alikuwa amebebwa na ingine. Wamepiga maluku mpaka akaanguka chini, alafu wakati ameanguka asubuhi tunapata ameuawa.
Kwenye tukio lingine, polisi huko Mwingi, kaunti ya Kitui, walimwokoa mwanaume mmoja wa umri wa miaka 24 kutoka umati uliokuwa na ghadhabu ambaye walidai kuwa amemdunga mwanamke mmoja mara tatu kwa kutumia kisu.
Polisi wakakuja, akachukuliwa na polisi, alafu nikakuja Mwingi Level 4 Hospital.
Kwingineko, bunge la kaunti ya Machakos limeandaa kikao chake cha sita nje ya majengo yake katika bustani ya Kangundo. Hoja mbili ziliwasilishwa na kujadiliwa wakati wa kikao hicho, ambapo serikali ya kaunti hiyo ilikashifiwa kwa kupuuza hospitali pamoja na vituo vya afya vilivyojengwa kupitia hazina na CDF. Wakati huo huo, hatima ya wale wanaoishi na ulemavu kwenye kaunti za Machakos na Meru inatarajiwa kuimarika baada ya kaunti hizo mbili kuzindua mpango maksus wa kuwasaidia.
We have learned a lot. We have seen what they have done, and especially the formation of the People with the Disability Board, the SACCO, and we feel this is something which also from our side, which is going to assist us.
Katika kaunti ya Baringo, mwakilishi wa wanawake wa sehemu hiyo Gladwell Tungo ametaka mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kuendelea kuhamasisha wakazi kuhusu usawa wa jinsia katika juhudi za kukabiliana na ghasia za kijinsia.
Hao wasichana warudi shule, society develop. Second chance program for the girl child.
Hatimaye, wagonjwa waliofanyiwa upasuaji wamehimizwa kuendelea kufika hospitalini kupata matibabu kutoka kwa wataalam na kutohofia kwenda hospitalini kutokana na janga la korona. Muhammad Adan, Darubini.
Na mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za biashara. Mwenzangu Ahmed Juma Bhalo atakuwa akikuletea zile za spoti, kisha hapo baadaye tujifunze mawili matatu kwenye lugha ya ishara. Chama cha watengenezaji bidhaa humu nchini kimesikitishwa na hatua ya bunge la kitaifa la kukatalia mbali vipengele viwili kwenye mswada wa marekebisho ya sheria ya mwaka 2015 kuhusu ununuzi na uuzaji rasilimali za umma ili kuruhusu wanakandarasi wote wa kigeni walio hapa nchini kununua angalau 40% ya bidhaa wanazohitaji kutoka kwa wanakandarasi wa humu nchini. Afisa mkuu mtendaji wa chama cha KAM Phyllis Wakiaga amesema ununuzi huo unadhihirisha kuwa wabunge hawako tayari kuunga mkono watengenezaji bidhaa wa humu nchini pamoja na wabunifu. Taarifa kamili tuungane naye ripota wetu aliyetuandalia mkusanyiko wa taarifa za biashara.
Wanaounga mkono mswada huo wanasema marekebisho hayo yatasaidia kulinda nafasi za ajira na kuzuia kampuni za kigeni kuhamisha faida zao ugenini. Lakini wakipinga marekebisho hayo, wanachama wa kamati ya bunge kuhusu masuala ya fedha na mipango wanasema baadhi ya bidhaa zinazotengenezewa humu nchini ni cha kiwango duni na zitahujumu viwango vya ubora vinavyohitajika katika utekelezaji miradi ya miundombinu. Hata hivyo, afisa mkuu wa chama cha watengenezaji bidhaa humu nchini Phyllis Wakiaga ametaja hatua hiyo ya bunge kuwa isiyo na maana. Wakati huo huo, gavana wa Nyandarua Francis Kimemia ameelezea umuhimu wa kujenga viwanda vya kutayarishia maziwa katika kaunti ndogo ili kubuni ajira na mali kwa wakazi wa kaunti hiyo. Kimemia amesema hatua hii itahakikisha maziwa yanatayarishiwa na kupakiwa katika maeneo ya nyanjani badala ya kuwategemea watayarishaji maziwa kutoka nje, na hivyo kuhakikisha wakulima wanapata faida kubwa.
Lakini hivi leo tumeanza na huu mradi wa liters 5,500, I mean 5,000 kila saa, na utafanya maziwa iweze kukaa muda mrefu. Kwa hivyo kuna ile tunaita value addition, maziwa yetu itaweza kukaa muda mrefu katika shelf, na farmers wetu hawatakuwa wakikimbia bio bio kuuza maziwa kwa bei ambayo Ni kupoteza faida.
Hatimaye, kampuni ya UAP Old Mutual imeanzisha bima ya matibabu inayolenga watu wa umri wa kati ya miaka 65 na 80. Kampuni hiyo imesema inanuiwa kuhusisha bima ya matibabu ya ugonjwa wa COVID-19 ili kuvutia Wakenya. Wazee wametengwa katika bima za matibabu kwani wengi wao wanaugua kwa urahisi na wana matatizo ya kiafya chungu nzima.
Quiero amarte de una forma diferente, de otro modo.
You cannot do a thing to get Max out of jail if the real murderer hasn't been identified yet. Or you already know the person who murdered Horacio.
No. But a guilty party could turn up.
You must be feeling so powerful right now.
Of course.
Even I'd like to be the first one to tell everyone you're still alive. But we both have to just stick to our plan. We can't have Cesar and Lucrecia know that until the right time has come to do so.
What happened?
She did sign the divorce papers.
Fine, great. What about the land?